Hey, sasa nataka kuongea kuhusu mabibi zetu, madada zetu, mama zetu sana wa Kiafrika. Kuna tatizo moja nashindwa kuelewa. Kwa nini pindi msichana wa Kiafrika anapoolewa ni rahisi kujiachilia? Anaanza kujiachilia akishaolewa, alafu pindi akishapata mtoto ndo hiyo mambo inaishia hapo kabisa. Urembo wake mara mingi unaishia hapo. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini isikuwe mwanamke wa Kiafrika ama msichana wa Kiafrika una maintain uzuri wako ule bwanako ama boyfriend yako alikupata nao, na hivyo ndo atamfanya yeye aendelee kukupenda milele na milele ama kwa muda mrefu zaidi? Kwa sababu wakati unapoanza kujiachilia uzuri wako unashuka chini, na uzuri wako unaposhuka chini, ujue yeye ni mtu anaona wingi, anaona warembo wingi kama akienda shughuli zake kila siku, na anavyoona wewe unavyodidimia kiurembo, bila shaka atavutiwa na warembo mwingine ama atakuwa tempted, na akikuwa tempted ataanza kukudanganya ama ataanza kuwa na mpango wa kando kama vile inavyosemekana. Kwa sababu unaona mtu alikuwa na mwili mzuri, alikuwa anajipamba, alikuwa anajirembesha, anajua kuvaa, lakini pindi atakapoolewa anaanza kujiachilia, yeye na maleso, yeye lipstick ajua tena pakwa inapakwa lini apart from siku ya harusi. Yeye ni kama ni yani anakuwa sasa yeye urembo na yeye ni vitu vingine tofauti. Yeye kitu muhimu anajua ni kusafisha nyumba tu. Inakuwa zaidi pindi atakapopata mtoto. Akishapata mtoto inakuwa ni tatizo lingine kubwa zaidi. Yeye kitu kikubwa anafanya labda ni kushughulikia sasa mtoto na nyumba, yeye anajiachilia hivyo hivyo, mwili una balloon, anaanza kukua mkubwa tu na kuwa jimama tu, kwa sababu kujiangalia hataki tena. Anakuwa tena anajiangalia vile vile tu wakati anaenda harusini sasa kuonyesha watu kwamba amerembuka, lakini amerembeka, lakini bwanake hawezi muonyesha hivyo. Bwanake akija nyumbani ni mtu amemuona amevaa tu madera, ana masandals, miguu haijaoshwa tangu amke asubuhi, imejaa vumbi kwa kusafisha nyumba, ambayo baadaye bwanako akitoka kwa na mpango wa kando, akikuwa na kaswit 16 nje, unapiga kelele. Unapiga kelele nini sasa? Hukujimaintain, haukujiweka sawa, hukujiweka kwenye standard ile alikukuta. Ushaelewa? Kwa hivyo ningeomba dada zangu, bibi zetu, anti zangu, mama zangu, jaribuni ku maintain standard ile mwanaume amekupata nayo. Mwili wa mwanamke huwa unapanuka haraka sana pindi atakapoolewa na pindi atakapopata mtoto, kwa sababu labda akifurahia maisha ya ndoa na akishapata mtoto kuna metabolism fulani ndani zinamfanya panuke. Kwa hivyo inakuwa ni tatizo kubwa sana. Sasa bwana anakosa kukuwa na appetite, hajisikii na wewe tena, kwa sababu sio ule mwili alikupenda ukikuwa sweetheart. Umekuwa ni mwili mwingine tofauti, umekuwa ni mama fulani, na unakuwa hivyo, inakuwa sasa wewe unakwenda out of the picture, na kwenye akili yake hakuweki tena. Unamfanya bwana anakuja nyumbani kuchelewa, hajakuja hakuna kitu kitamvutia. Kitu muhimu ni atakuja nyumbani ni aje tu ale, aone watoto, atoke ende zake maskani. Kwa hivyo tafadhalini dada zangu tena, mabibi zetu, wasichana warembo mlioko nje pale, maanti, mamama, jaribuni ku maintain standard yako, maintain ile standard uliokuwa nayo. Ungependa bwanako akuwe kijana vizuri na yeye pia, ama ungependa bwanako uwe unamvutia kila siku ama asianyeanye nje. Kwa hivyo mfanya kuwa wewe mrembo, jiweke kama sweet 16. Kuolewa ama kupata mtoto sio mwisho wa maisha, ndio mwanzo wa maisha. Kwa hivyo usijiachilie kwa sababu umeolewa ama kwa sababu umepata mtoto. Jipatie time yako, have yourself time. Kuwa na time yako wewe mwenyewe, mbali na watoto, mbali na sijui nyumba. Have your own time, have your me time. Kuna time inaitwa me time, time yangu. Kuwa na kitu kama hiyo, na utamfanya bwanako awe anakuona mrembo kila leo, kila leo, kila leo, na mapenzi hapo yatanoga, na bila shaka sweet 16 hatafuatwa tena. Lakini ukijiachilia na kuhakikishia, haichukui miaka mingine mitatu ama ndoa yenu ifiki hata miaka 6, mtu atakuwa amechukua ki sweet 16 ama mpango wa kando juu anajua kujipaka lipstick, amejipodoa, ametengeneza nywele zake vizuri, amevaa heels kokodo, amevaa jeans yake smart, ameng'ara. Atamwangalia tu na akimsalimia akikubali, anaisha kwa nane lodge, alafu utalalamika ambao makosa sio yake, ni makosa wewe, you didn't put the flame, ama hukuacha ule ung'aro ukakua pale akavutika. Otherwise hiyo ilikuwa ni mawaidha madogo, mpaka wakati mwingine, bye.